Nini jamani? Shida ni mimi kukupenda? Eh? Kwani mimi na kasoro gani? Mimi nakupenda kweli. Na isitoshe pia mimi nimeambiwa nyumbani, nisipooa mwaka huu, mimi nyumbani nanyang'anywa hadi jina la ukoo. Kwani shida ni nini hapo unavyoniona?
Sawa unanipenda, lakini wewe kumbuka bado mtoto mdogo. Nenda nyumbani ukanywe uji. Afu ukikua utanitafuta.
Oa, huyu demu hatujui. Tutamchezeshea leo.
Hivi labda tu mimi nikuulize, uone ni bahati kuwa na mtu kama mimi? Kwanza tuko wachache. Eh? Hebu piga hapa tarambio hapa, wangu nani atatokea kama mimi? Ni mimi tu. Nimepata bahati ya kupendwa na mimi, kubali. Kwani kasoro yangu mimi nini?
Kwani una miaka mingapi mtoto?
Mimi na miaka 27.
Kwa miaka 27.
Eh. Si unakutosha kabisa.
Mimi na miaka 42. Ni sasa na umri wa mama yako mwanangu.
Hebu hilo la mama liweke pembeni. Nipe jibu langu, mimi nakupenda. Yaani mimi hata kama ni mshangazi, mimi kikubwa tu nipate mke basi nyumbani sinyang'anywe jina la ukoo. Hicho mimi ndo kikubwa.
Vipi shogangu, nimechelewa?
Hata hujachelewa shoga yangu. Nimekutana na huyu mtoto ananitongoza.
Wewe mtoto, hebu nenda ukanywe uji. Hii, tuondoke bwana shogangu, tunachelewa.
Twende tu shoga yangu mkosi.
Oya namba. Mimi deni wajua amezingua mwanangu. Na isitoshe tena ameleta mimi mtoto mwanangu, si dharau hizi.
Oa dharau hizo sikia. Sisi tumeona kila kitu.
Kunywa.
Shika kwanza. Shika kwanza. Skovio. We, Skovio. Nisubiri hapo. Skovio njoo. Skovio. Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Alikuja hapa akakuulizia, nikamwambia haupo, utachelewa kurudi. Lakini nilimuona kuna kitu anakitoa hapo akakiweka kwenye juisi.
Ina maana anataka kuniua?
Mimi sijajua, ila nilimsikia akiongea na simu.
Anasemaje?
Alisema kuna kitu anakiweka ili ulegee.
Ina maana mambo yote haya amefanya muda huu aliofika.
Ndio.
Okay. Endelea na kazi yako. Sawa.
Sawa.
Mimi mwenyewe shahidi.
Hizo dharau hizo. Yaani mbwa kala dogo ametafunana. Sawa. Uone katumfanya nini?
Oa, chagua adhabu mjomba.
Oa sikia, mimi nachotaka sasa hivi tutoke hapa wakashenyento, maana kwanza ameelekea bondeni. Sasa hivi tutoke hapa.
Oa, tuondokeni.
Oza.
Onyo wa chumba.
Baby.
Yaani baby, kumbe hata unipendi.
Kivipi?
Mimi nimekuandalia kinywaji, najua umetoka huko umechoka, jua kali. Nakupa kinywaji alafu unaniwekea chini. Ina maana mfanyakazi ana thamani kuliko mimi?
Baby, kwani shida iko wapi? Mimi nimeenda kumwambia Scovia kuandalia chakula. Kwa sababu asubuhi nilivyoondoka nilimwambia sipike chakula cha mchana, nitachelewa kurudi. Ulivyonipigia simu, nimerudi nyumbani, chakula hajapika. Kwa hiyo nimeenda kumwambia akupikie chakula mke wangu. Sawa?
Mimi sijapenda.
Basi nisamee. Au kibabe?
Sawa.
Haya baby huyo. Ah, baby mimi nina swali.
Uliza.
Okay. Hivi unaweza kumfanyia ubaya mtu unayempenda?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Au nimekufanyia ubaya?
Hapana, sina maana hiyo. Ila nimeuliza tu. Na ubaya ninaomaanisha ni ule ubaya ambao unaweza kumfanyia mtu unayempenda na ukamwona anateseka kwa macho yako, alafu moyoni mwako ukafurahia.
Bado sijakuelewa. Naona unaongea kimafumbo sana.
Ah, ni swali tu. Kwa mimi ninachohitaji ni jibu kwamba naweza ama siwezi.
Hapana, siwezi.
Okay. Naomba hicho kinywaji ninywe. Naomba ninywe.
Wakati umeenda mdudu aliingia, kwa hiyo ngoja nikubadilishie kinywaji.
Mdudu kwenye soda? Baby, nipe kinywaji ninywe.
Hapana babe. Unajua mdudu ameingia na si vizuri, usafi ni muhimu. Ngoja tu nikakubadilishie.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Poa ndo huyo.
Ndio huyu huyu.
Poa. Mbona amekutongoza umemwambiaje?
Nimemkatalia.
Umemkatalia vipi? Unamkataliaje msela? Na kuuliza wewe, Muuni amekutongoza amekuelewa. Figa anaonekana kila kitu kiko sawa. Muuni amekwambia anakupenda, unakataa nini? Umemjibu nini huyu jamaa?
Kakangu nimemwambia sijamuelewa, yaani kiufupi simtaki, simuhitaji.
Ah, umhitaji muuni sio? Baridi hujamuelewa. Hujamuelewa muuni si ndio? Ah, umemhitaji dogo.
Mimi namuona mtoto mdogo tu kwa hanifai.
Wewe unamwona mtoto mdogo, si huyu mtu mzima, sawa? Afu ni namba ambayo inaaminika maskani. Inatuma popote naenda.
Naomba usinilazimishe kuwa naye, nishakwambia sitaki.
Oa masela. Mbwa kala dogo.
Tafunana.
Oa familia, mapenzi si au vipi?
Oa. Oa.
Hii inaonekana kabisa dada hajamuelewa hapa. Anaonekana kabisa kwamba hata mlima Kilimanjaro hawezi kumpandisha. Oa, tafuta naye kuelewa mwanangu. Uachana naye. Au mnasemaje?
Chumba sio kwamba elewa amekudharau, sema hajakuelewa. Kwa cha msingi hapo angalia pesa nyingine ambayo unaona inakufaa, ukielekeza misondo inakuelewa. Ndio ukamatie, lakini hii ngoma imekuwa ngumu. Si hatulazimishi kitu ambacho hakiwezekani.
Sema nini? Mimi ndo niliyempenda na ndio yule mbona ananifaa huyu.
Tusibishane basi.
Vipi wewe? Nilikuwa mrefu kidogo hata kama mimi ile ni fresh tu. Nikiambia elewa mwanangu.
Oa, sema nini? Namba mmezingua sana yani. Mnanifelisha mwanenu ila baridi tu.
Oh, asema nini?
Nikamuone.
Yeah.
Mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza.
Macho yako juu ndio yananichanganya sana. Hasa ukitabasamu. Akili yangu wago naihamisha kutoka milima ya Uruguay kuelekea milima ya Simiyu. Kwa nini nang'ang'ania nikuoe mapema? Maana nadhani unafahamu, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. That's why I'm forcing you to be with me in this time. Okay? Ukitabasamu na furaha hivi unajua. Sasa mpenzi, mimi nikuruhusu uondoke au kuna neno lolote labda unataka kuniambia?
Haya ya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi,
Kwani mimi kosa langu nini? Au mimi sio mzuri kama mwanamke aliyokuwa naye? Kwa nini ameniacha? Mbona nilimpenda sana? Au kosa langu mimi ni kumpenda? Lakini siwezi. Lazima nifanye kitu. Nampenda sana mwalimu. Siwezi kumwacha.
anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha.
Haiwezekani. Lazima nifanye kitu.
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi.
Kulikoni?
Rafiki zangu, nimemfumania mwalimu tena na mwanamke.
Tena uchulo mwingine. Yaani wewe kila siku unalialia, kila siku unalialia. Swala hili hili moja kila siku, uambiwe nini wewe usikie? Mwalimu hakupendi, unamng'ang'ania nini? Kwani una force wewe? Kwa usitafute mtu mwingine?
Hebu useme hivyo. Wewe unajua jinsi gani mimi naumia. Mimi mkiniona mpaka nalia hivi sio mjinga. Naumia.
Eti unampenda sana mpaka kila siku unalialia tu. Kila siku unajililia tu, unatoa uchulo uchulo. Hujui kama mtu mzima akilia ni uchulo wewe? Kila siku tumechoka na machozi yako. Wanaume wako hivi. Unashindwa kuwatafuta?
Naomba nisikilizeni. Mimi siwezi kumove on kabisa. Naomba yani hapa kilichonileta nisaidie tu jinsi gani nitampata.
Njoo kwetu sisi watu wazito, sawa? Tunajua machimbo yote hapa town. Sijui unanielewa? Anataka nikupeleke kwa huyo mganga. Anakutengenezea mtoko anakaa hivi. Yaani ambapo kulilia utasahau. Sijui unanielewa? Kwa kama ukikubali hayo, ukikataa ni ushauri tu lakini.
Mimi mwenzako mambo ya uchawi chawi hata hatuendani. Siwezi kabisa kufanya hivyo vitu.
Unasemaje wewe? Wewe umekuja kufuata nini hapa? Si umekuja kuomba ushauri wewe? Unapewa ushauri unaukataa. Unataka nini sasa? Hivi unajua kweli wewe unachokitaka?
Hivi wewe yaani ambacho hutaki kukielewa hapo kitu gani? Mimi nikikupeleka kwa huyo mtu mambo yako yananyoka hivi dada. Sio unanielewa? Anakupa unachotaka. Chochote yaani unasema unachotaka anakufanyia. Sijui unaelewa. Usione sisi tumekaa hapa tunapendeza dada. Huyo huyo. Kwa hiyo ukitaka utanifuata, utaniambia nikupeleke. Usipotaka pia ni sawa, maana nilikushauri tu mama.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Ngoja nilifanyie kazi, afu siku nyingine nitawafuata ili mnipeleke.
Ha, sema wewe.
Karibu sana mtaani mwanangu Fasheni. Na pia hongera kumaliza shule. Kwa sababu nimeweza kunicheza maisha mtaani. Ni mwaka sasa toka nimalize shule.
Asante sana Rahasa. Kama kukaribia nimeshakaribia, ili mradi nimeshahitimu shule. Na naamini na mimi nitazoea kama wao ambao wameshazoea mtaani.
Ni kweli maisha mtaani ya kuzoea. Sababu ukisema uende pupa basi utakuwa za uso. Mtaani kugumu kaka.
Da, ndugu yangu, sasa unafikiri utafanyaje? Ni kupambana tu. Unajua siku zote wanasemaga ukiyavulia maji nguo sharti yaoge. Haya tayari ameshakuwa na yatakuwa.
Sawa. Haina shida kama ndio hivyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nashindwa kukielewa. Baby, najua ni wewe.
Kumbe umenijua.
Unajua mikono yako nishaika ili tayari.
Fasheni, mambo?
Poa, uko fresh?
Niko poa. Za siku.
Safi.
Fasheni, hii mbona shangaa sana? Au ulivyoona mimi na Jackie?
Rahasa, Jackie. Ina maana unataka kuniambia nyinyi mmeshakuwa wapenzi?
Ndio najua leo. Mimi nipo naye toka muda tu. Toka kipindi kile nipo form 4 mpaka sasa hivi. Bado nipo naye. Na alipomaliza shule nikawa nisichelewe. Nikaenda kwao nikatoa mahali mpaka sasa hivi nipo naye. Ndugu wangu.
Ukajiwahi au sio? Lakini hongera maana mmependezana sana.
Asante.
Lakini tu chungeni sana msije mkasalitiana maana mmependezana yani. Mpaka mimi mwenyewe nimependa.
Asante.
Asante sana. Na huo ndio rafiki mzuri sana. Yaani sio mwenzako anafanikiwa alafu unaona maongo na mafanikio yake, hapana. Umetoa tupo wapenzi na pia nakupigia moyo. Na ndio jambo zuri sana.
Ni kweli ni watu wengi sana wanakuwaga hivyo. Anaweza akasema amependezeshwa na hilo jambo kumbe linamuumiza, lakini kwa mimi binafsi mimi nimefurahia kuona vijana mnapendana hivyo. Ni jambo la heri sana.
Vipi, ni muda mrefu toka tumemaliza shule. Unaendeleaje?
Mimi niko salama tu. Nashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa. Da, kumbe Jackie akivaa nguo za nyumbani ndo mzuri hivi. Hapa lazima nimpokonye rafiki yangu. Hii pisi ni kali imenyoka. Siwezi nikakubali nimwachie tu hivi hivi kizembe. Yaani na kama urafiki utakufa hapo atachagua yeye. Yaani kuzika ama kusafirisha, lazima nimchukue Jackie.
Fasheni.
Rafiki yangu.
Vipi?
Fresh.
Mbona kama unawaza kitu?
Hamna, unajua kuna kazi nilikuwa nafanya ila nikaona tu niruke mara moja nje nikusalimie. Uzuri nimeshawasalimia na nimegundua kama una shemeji sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimewasalimia, naona tu niwaache mpumzike.
Basi poa, haina shida. Tunaona siku nyingine rafiki yangu, au sio?
Sawa, ina shida. Shem.
Bye.
Bye. Pamoja ndugu yangu.
Hapo wana nani?
Haya.
Kwa hiyo.
Niache Evelyn. Unaninafikia, si ndio? Ni habari gani ambazo unaniletea? Na unakumbuka kabisa tumeongea kitu gani mimi na wewe? Eh? Alafu hapa tunakuja tunaongea ongea. Hujafanya, kwa nini usifanye? Na wakati tumeongea kila kitu. Nisiongee sana maana naweza nikamaliza damu yangu bure bila sababu. Ni sababu ipi ambayo imekufanya hadi usimwekee hiyo dawa huyo mpenzi wako?
Maana ungefanya hivyo angeweza kuachia kila kitu ukawa wewe ndio mmiliki. Maana lengo sio kumuua, ila tu ni kumchanganya akili, na anaweza akakukabidhi kila kitu ambacho yeye anamiliki. Okay, unaweza kuniambia?
Hapana, nilijaribu kumwekea, lakini nimekuja kugundua kuwa ananipenda sana. Nimeshindwa. Alafu yule mwanaume kanitoa mbali sana. Yeye ndio chanzo cha mimi kupata kazi. Kwa hiyo kuna maneno aliongea yaliniumiza, nikashindwa kufanya hivyo. Na nimejikuta nampenda sana.
Ah, unampenda sana? Ina maana unamaanisha unampenda yule kuliko mimi, si ndio? Okay, sikia. Kama unampenda sana huyo mpenzi wako, baki naye. Naomba niache na maisha yangu.
Fashion. Naomba nisamee mpenzi wangu. Unajua kabisa yeye alinisaidia tu, lakini ukweli ni kwamba hisia za mapenzi yangu ziko juu yako, na nakuahidi nitafanya kwa ajili yako, na nitahakikisha pia namwekea hiyo dawa. Nakuahidi
Hapo sasa sawa. Kama umekubaliana na ombi langu au na tamko langu, kila kitu kitakaa sawa. Wewe mwenyewe unanielewa, mimi huwaga mguu mmoja mbele mmoja nyuma. Kwa kama ukizingua maisha yangu kama unavyojua, naweza kufanya vitu vingine, nikakuacha na maisha yako na mimi nikaendelea na maisha yangu. Lakini kama umeniahidi itakuwa hivyo, tutakuwa tupo pamoja sana.
kweli, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Alafu maneno yako yamenirudisha kwenye mudi. Leo sipendelee kwenda kulala nyumbani kwangu. Napenda tukalale kwako.
Sawa, karibu.
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Asante.
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Usitolee macho yako, nakwambia nipe pochi sasa hivi kama sio kitu kibaya, sio umeelewa? Mimi mwenyewe muuni kama ulivyokuwa wewe mwanangu. Unaona wewe hizi. Wewe hizi zinatambulishwa mimi muuni. Acha ujinga. Na pochi. Leta pochi mwanangu.
Mume wangu. Huyu hapo huyu. Huyu ndo naomba nipe pochi yangu, sawa?
Hebu samahani kwanza.
Kaka sikiliza, sitaki kukusikia. Huyu ndo akachukua pochi yangu. Naomba unipe pochi yangu kaka, sawa?
Lakini ndugu zangu, mbona huyu tupo naye hapa tangia muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Nashangaa mnasema pochi, pochi kachukua saa ngapi wakati nipo naye hapa?
Oh, acha ujinga wewe nje. Mimi ndo unachukua pochi langu, sio umeelewa? Mimi si mtu mdogo mpaka nafahamisha huyu. Sio unaelewa? Wewe leta pochi. Leta pochi.
Sasa
Kuna milioni 2 kwenye pochi mle.
Au itakuwa pacha mdogo wako?
inaweza ikawa nenda kanisaidie blaza. Kama ongea pale na kituru kwa hapo kaka pale.
Okay, subiri.
Ulikuwa unafanya mtu mdogo, si ndio?
Hapana sio mimi.
Unafanya mtu mdogo.
Hapana sio mimi.
Yaani nguo hizi hizi na sio ndio hiyo. Oh, nakupeleka polisi leo.
Dada hapana sio mimi.
Polisi. Ah, so tuende polisi.
Ndio wewe.
Hapana sio mimi. Sio mimi.
Sasa pacha, hebu angalia unachokifanya. Oh, muone ndugu yako pale. Ah, muangalie sasa. Hivi wewe unamtia matatizoni ndugu yako lakini
Hamna blaza mwanangu, mimi sielewi bwana.
Uwe kitu gani? Wewe uli nyumbani wewe?
Maisha magumu bwana blaza.
Hebu acha mambo ya kijinga jinga, hebu leta pochi hiyo. Alafu sikia, siku nyingine hebu acha upumbavu wako unaofanya. Sio maisha haya.
Wewe mpelekee baridi.
Haya, toka.
Mke wangu sije.
Basi, hebu sikia, pochi yako hii hapa. Pochi yako hii hapa, hebu naomba mwachie. Mwachie.
Na bahati ningekutoa mavi leo.
Lakini mbona mnakuwa vurugu? Kwani si pochi yenu mshapewa? Na mwezi wenu sio huyu, mwezi wenu ule kule anakimbia. Mbona tunakuwa staarabu?
Ah. Fresh 80. Ndio mke wangu.
Pole ndugu yangu.
Haina shida, ila yote anataka pacha.
Usijali, tuna hakika Mungu atamuongoza katika njia iliyonyooka.
Amen, Mungu amsaidie.
Sasa sikia. Sasa mimi naona tuondoke tu, maana naona tayari tushaharibiwa muda wetu.
Haina blaza, twende hivi.
Basi poa.
Familia yetu wote tunamtumikia Mungu. Wewe ndio unakuwa unajitenga. Tunapita hapa duniani. Nisikilize ndugu yangu ninachokuambia. Sikia bwana, nikwambie. Unashoka naingilia maisha yangu. Kama wewe umeamua kuwa mchungaji, sijui umeamua kuwa mtu wa Mungu, wewe si ndio tushajichagulia maisha yetu, kula bangi, kunywa pombe, stari zetu duniani ndio hizo. Kama unaelewa stari zetu duniani ni kupita, basi tunapita tu. Sijui umeelewa? Naona unaniita unanipotezea muda afu unaniambia niache bangi. Unaongea nini? Ah, ila unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Tambua kwamba tunakwenda ni kugumu. Tufanye ibada, mrejee Mungu. Au sio maisha unaishi. Hivi unadhani mtaani huko unakopita, umeenda huko umeiba, napita mimi. Unadhani mimi nitachukuliwaje na jamii? Na unajua kuhusu mimi na wewe tumefanana kila kitu. Hivyo mtaani nikipita watu wanadhani ni wewe. Jana mwenyewe nimeona napita mtaani watu walivyotaka kuniua. Wanasema kwamba mimi nilimpora mtu. Kumbe ni wewe. Hivi wewe unaonaje mimi au wewe unafikiriaje kuhusu mimi? Badilika. Bro, sikiza nikuelekeze. Umeniita hapa afu hamna cha maana unachoniambia. Wewe tu niondoke. Mungu, nakuomba muoneshe pacha wangu njia iliyonyooka na umsimamie kwa uwezo wako, akuabudie wewe. Nakuomba.
Nimefurahi sana baby leo kuja nyumbani. Na kwa jinsi ninavyokupenda, sipendi kabisa nikukwaze. Na leo tutakuwa wote, siti baby? Usiwe na wasiwasi, kwa sababu ndio chaguo langu. Hisia zangu zote zipo juu yako. Kwa yule sio type yangu. Kwa hiyo ondoa mashaka, mimi ni wako siku zote. Niambie, unataka tuanze kipi baby? Baby,
Hebu geuka kwanza nyuma.
kwa nini?
Geuka nyuma kwenye sofa.
Hakuna haja ya kushtuka Evelyn. Mimi ndo nilikuwa king'ang'a kwako, maana nilikulazimisha mara nyingi tufunge ndoa. Ulikuwa ukinipa kalenda, na hatimaye leo nimejua majibu ya kwa nini ulikuwa unanikataa. Moyo wangu ulikuwa juu yako, lakini wewe moyo wako haukuwa juu yangu, na mapenzi ndo yako hivi. Unayempenda kampenda mwingine. Nasikitika nimechelewa kuligundua hili.
Lakini daima utakuwa moyoni mwangu. Nakupenda sana wewe. Hii zawadi siwezi kurudi nayo. Utaitumia.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza.
Asante.
Haya mapenzi kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia.
Yule ni mwalimu wangu.
Kwa hiyo, kwani bado ni mwanafunzi?
Hata kama, lakini ni bora tulivyokuwa tunafanya kwa siri kuliko sasa hivi ambao akashagundua. Wewe unafikiri itakuwaje?
Hata hivyo ndo kayataka, kwa sababu si vizuri kwenda kwa mtu bila kumpa taarifa. Ana namba yangu, basi angenitaarifu. Na asilaumu kwa sababu aliyataka mwenyewe amkute.
Kuona maanisha kitu gani?
Tuachane nayo.
Okay baby, nimekuelewa. Kwa hiyo twende chumbani.
Sawa.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.